Karibu.
Sherehe za siku ya kitaifa za mtoto njiti ziliandaliwa katika hospitali ya mama na mtoto kwenye kaunti ya Makueni, huku idadi ya vifo vya watoto wachanga nchini ikiendelea kutiliwa shaka, wakati idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kufika asilimia 13 nchini. Mke wa waziri mwandamizi Tessie Musalia Mudavadi aliongoza maadhimisho hayo akisema serikali inalenga kutoa hamasisho kuhusiana na changamoto wanazopata watoto njiti na familia zao, akidokeza kwamba kuzaliwa kabla wakati ni sababu kuu ya vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 nchini. Wakfu wa ushirika Wema uliotoa msaada wa mashini 6 kwa kaunti ya Makueni, Kitui na Machakos chini ya mpango wa Okoa Malaika ambao unasaidia utunzaji wa watoto wachanga.
This risk and under the leadership of His Excellency, President William Ruto, the government has advanced the Linda Jamii Health Cover to strengthen primary health care and ensure equitable access to skilled birth attendants across Kenya.
Ensure that every family can enjoy basic medical and health care. Guided by this vision, China makes various efforts, include improving medical service system, strengthening maternal and child health institutions, training professional healthcare workers, promoting prenatal and neonatal care, and advancing health education and community support.